Because sometimes when you want to help somebody,
Wakati mwingine ukitaka kumsaidia mtu
you just find it difficult.
unaipata una ugumu mwingi.
How many widows are here? Widows.
Wajane wangapi wako hapa?
Carry up your hands quickly.
Inueni juu mikono yenu. Wajane.
Huh? Widows.
Wajane.
Oh, widow. Huh? What are you going to eat at lunchtime or supper?
Nini unaenda kukula wakati wa mchana ama jioni?
Do you have?
Sina.
Hallelujah. What I'm trying to say is this.
Kile ambacho najaribu kusema ni hii.
People think that what they have is theirs.
Watu wanafikiria Kile ambacho wako nayo ni yao.
People must know that when you have anything, it is God that has entrusted you with it.
Watu lazima wajue wakati una chochote ni Mungu ambaye amekuamini nayo, sio yako.
It is not yours. Because the Lord might want it anytime.
Manake Mungu anaweza hitaji wakati wowote.
Hallelujah.
Haleluya.
You are not yourself, you are the Lord's.
Wewe sio wewe mwenyewe, wewe ni wa Mungu.
And therefore you can do things extra until people get shocked.
Wakati mwingine unaweza fanya vitu zaidi hadi watu wakashtuke.
Huh? Some people even failed even to just to give offerings. They fail to give offerings.
Wengine hata wanakosa tu kupeana sadaka.
Huh? There are some people who don't give.
Kuna watu ambao hawatoi sadaka.
When he puts his hand in the pocket
Wakati anaweka mkono wake kwenye mfuko kutoa pesa, akishaguza hivi
to remove money, akishagusa hivi, then money start talking to him.
pesa inaanza kumuongelesha.
Listen, why are you touching me?
Sikiza, kwa nini unaniguza?
Me, I can buy you sugar,
Mimi naweza kukununulia sukari,
marmalade,
siagi,
and then you just move your pocket like this and you don't pay.
alafu unatoa tu mkono wako kwenye mfuko kisha hautoi.
Because money has talked to you.
Manake pesa imekuongelesha.
Money can only talk to you when you are in the flesh.
Pesa inaweza tu kukuongelesha wakati uko kwenye mwili.
But if you are in the spirit,
Lakini kama uko kwenye roho,
you will full time do the will of God.
wakati wote utafanya mapenzi ya Mungu.
If you are full with the wisdom of God,
Ikiwa umejazwa na hekima ya Mungu,
you will go out to do the will of God, whether difficult or not.
utaenda kufanya mapenzi ya Mungu ikiwa ni ngumu ama sio ngumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
How many are born again?
Ni wangapi wameokoka?
Huh? You see? But the time will come, the hands will not be there. Hallelujah.
Haleluya.
Listen.
Sikiza.
Heaven is heaven.
Mbingu ni mbingu.
And there are standards that are set.
Na kunayo viwango ambavyo vimewekwa.
Heaven is heaven.
Mbinguni ni mbinguni.
Don't think heaven is Kisumu County.
Usifikirie kwamba Kisumu ni jimbo ya Kisumu. Oh, mbinguni ni jimbo ya Kisumu.
Don't think Heaven is not Kisumu County
Mbinguni sio jimbo ya Kisumu ama jimbo yako.
or your county. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Wisdom.
Hekima.
Do you have wisdom?
Je, una hekima?
Because if you have wisdom, then automatically you will walk in the fear of God.
Ikiwa una hekima, moja kwa moja utatembea katika hofu ya Mungu.
And listen, God only reveals to them that fear the Lord.
Na sikiza, Mungu anajionyesha tu kwa wale ambao wanamuhofu
Only those ones.
wao pekee.
Yesterday,